Habari, naitwa Beni. Karibu katika chaneli ya Ben Kukufarm. Katika chaneli hii tumekuwa tukielekezana mambo mbalimbali yanayohusu ufugaji wa kuku. Sasa katika mwendelezo wa masomo yetu leo tunakuletea somo lingine linalohusu kilimo cha mbegu za vitunguu. Katika miaka ya hivi karibuni kumekuwa na wimbi kubwa la kupanda sana kwa bei za mbegu za vitunguu kutokana na kwamba uhaba wake na mahitaji kuwa makubwa kuliko uzalishaji. Leo nataka nikuelekeze hatua kwa hatua ambazo mtu anaweza kaanza kuzifanya ili aweze kuzalisha mbegu za vitunguu. Kumbuka, kwa hivi miaka ya karibuni kuanzia mwaka 2022 hadi 2025, mbegu za vitunguu zimekuwa zikiuzwa bei kubwa sana. Ile ndoo ya lita 20 ya mbegu za vitunguu kwa sasa dukani inauzwa 1,200,000. Hiyo ni bei kubwa sana katika uzalishaji wa mbegu hizi za vitunguu. Hivyo tumeona ni vyema tukatoa elimu kidogo kuhusu jinsi gani mtu anaweza akaanza fursa hii mpya ya uzalishaji wa mbegu za vitunguu. Katika somo hili nitaeleza hatua kwa hatua kuanzia hatua za mwanzo za uzalishaji wa mbegu za vitunguu. Sasa moja kwa moja, kwa kuwa ni hii episodi ya kwanza, tutaelezea hadi pale tukapoishia, then tutaendelea na episodi ya pili, ya tatu, ya nne hadi pale tutakapomaliza kipindi cha uvunaji wa mbegu hizi za vitunguu. Kumbuka, tuko hapa kwa ajili ya kusaidia mkulima ili kuhakikisha anapata bidhaa bora katika harakati zake za kilimo pamoja na ufugaji. Katika somo letu la leo nimesema nitaelekeza hatua kwa hatua ambazo zinahusika katika uzalishaji wa mbegu za vitunguu. Sasa ili uweze kuzalisha mbegu za vitunguu lazima uwe na eneo la kuweza kupanda hivyo vitunguu vikakua, mwisho wa siku ukaja ukavuna mbegu. Ili sasa uanze mchakato mzima wa kufanya nini, wa kuzalisha mbegu hizi, hatua hizi unatakiwa kuzifuata kikamilifu. Hatua ya kwanza, unatakiwa kuwa na ardhi au shamba ambalo utatumia kwa kilimo cha mbegu hizi za vitunguu. Baada ya kuwa na shamba, shamba hilo inatakiwa ulisafishe vizuri, na shamba hilo uhakikishe kwamba upatikanaji wa maji ni rahisi, kwa sababu inatakiwa kwa kipindi chote mbegu hizi inatakiwa ziwe zinamwagiwa maji mara mbili hadi mara tatu kwa wiki ili kuweza kufanya zikakua vizuri na kuleta matokeo mazuri katika uzalishaji wako. Baada ya kuwa na shamba na umelisafisha vizuri, hatua inayofuata ni kulima. Kwamba utalima na utapiga reki kutokana na vile mnavyo njia ambazo eneo lako ulipo, njia ambazo mnatumia kulima. Mnaweza ukatumia trekta ndogo aina ya pawatila au majembe ya kawaida ambayo watu wengi au Watanzania wengi wa vijijini wanatumia. Hatua baada ya kulima na kusawazisha vizuri shamba hili, hatua itakayofuata ni hatua ya kutengeneza vitalu au jaruba. Kwamba jaruba hizi ndizo ambazo tutatengeneza kwa ajili ya kuzalisha mbegu za vitunguu. Jaruba zitakuwa zina muonekano kama hizi ambazo unaziona hapa. Hizi ni jaruba kwa ajili au maalum au special kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu za vitunguu. Baada ya kuwa na jaruba zilizotengenezwa vizuri na kuwekwa system kwa ajili ya kupitisha maji, hatua itakayofuata ni hatua ya ukataji wa vitunguu. Hapa ili uweze kuzalisha mbegu za vitunguu, unatakiwa kuchukua vitunguu ambavyo tayari vimeshakomaa vya kutosha, ambavyo unaweza ukapanda vikatosha kulingana na ukubwa wa eneo lako. Vitunguu vile huwa tunavikata kama hivi inavyoonekana, yani unakikata nusu. Kile kipande cha chini ambacho kina upande ule wa mizizi ndicho kipande ambacho tunakitumia. Lengo la kukata vitunguu hivi ni kuhakikisha tutakapopanda viwahi kuota, kwa sababu ukipanda bila kukata Vitunguu huchelewa sana kuota, hivyo ili kurahisisha uotaji huwa tunakata vitunguu hivi kama inavyoonyesha video hii, ndipo tuende kuvipanda. Baada ya kuwa tumekata, labda tumekata siku mbili mbele toka tukate, ndipo tunaanza kuvipanda, na upandaji wake ni kama hivi tunavyofanya hapa, kwamba inachorwa mistari kwa hizi jaruba. Baada ya kuchorwa mistari, kwenye ile mistari ndio ndipo tunaanza kuweka vitunguu vyetu. Vitakuwa na muonekano huu. Utaweka ule upande ambao umekatwa utakuwa juu. Baada ya kuvipanga hivyo vizuri katika jaruba zetu, ndipo tunakuja kuvirudishia udongo kwa ajili ya kufanya ni kuvifukia visionekane. Baada ya kuwa tume viweka kwenye ardhi na kuvifukia hatua kwa hatua, tutafanya hivyo hadi vitalu vyote tuvimalize. Hatua zitakazofuata sasa, baada ya kuwa tumevipanda, hatua itakayofuata ni hatua ya kuhakikisha tunaweka maji katika shamba hilo. Tutamwagia maji ya kutosha katika vitunguu vyetu. Vile vitunguu vitaloana na ardhi italoana kama inaonyesha hapa. Baada hapo, baada ya muda fulani, wiki 2 hadi 3, vitunguu vitaota kwa fujo sana. Vitaota, vitakuwa na muonekano kama huu, na uotaji wake unakuwa tofauti na vile vitunguu ambavyo tumepanda mbegu, kwa sababu vile vitunguu ambavyo tumepanda mbegu huwa shina linatoka linakuwa moja tu. Lakini kwa hivi vitunguu ambavyo tumekata kitunguu kama kitunguu na kukipanda ili tuje kuvuna mbegu, huwa vinatoka vinakuwa vina pacha nyingi kama unavyoona hapa. Pacha hizi ndizo ambazo mwisho baada ya kukua zitakuja kuchanua ili kutoa mbegu. Tutakuwa tukimwagilizia na kuhakikisha ardhi inaloana muda mwingi, angalau mara 2 hadi mara 3 kwa wiki, kwa ajili ya ukuaji mzuri wa mbegu za vitunguu. Baada ya wiki 3, vitunguu au mbegu za vitunguu ambazo tumezipanda zitakuwa na muonekano kama huu hapa. Muonekano huu ni muonekano ambao vitunguu vimeota na kukaa zaidi ya wiki 3. Hatua hii ni hatua muhimu sana ambayo kwa hapa inahitaji palizi. Sasa kwenye swala la palizi kuna njia mbili ambazo unaweza ukazitumia katika palizi. Njia ya kwanza ni kupalilia kawaida kwa kutumia vichokoleo au vile vijembe vidogo vya mkono ambavyo huwa mara nyingi huwa tunatumia kupandia karanga au kupiga dawa ya kuua nyasi. Sasa dawa hii za kuua nyasi ni dawa maalum ambazo unaweza ukapiga ambazo hazina madhara au hazileti athari yoyote katika mbegu za vitunguu, kwa sababu ni muhimu kuwa makini kwenye kuchagua dawa hizi za kuua nyasi, kwa sababu ukikosea unaweza ukajikuta baada ya kuua nyasi unachoma nyasi pamoja na vitunguu vyako ambavyo umepanda. Hivyo mkulima anapoamua kutumia dawa za kuua nyasi ahakikishe ni dawa ambazo zinaua nyasi ndiyo, lakini maalum katika mashamba ya vitunguu. Hilo lazima uwe makini. Ukitembelea agrovet yoyote Tanzania, unaweza ukawaambia kwamba mimi nataka dawa za kuua nyasi, ila dawa hizi nataka nikapige kwenye shamba ambalo nimepanda vitunguu. Watakupa dawa sahihi ya kuua nyasi ambayo haiwezi kuathiri vitunguu vyako. Baada ya kuwa umepiga dawa, muonekano wa vitunguu ambavyo vimepigwa dawa utakuwa kama huu hapa. Ukiangalia kwenye haya matuta utakuta nyasi zimeanza kuungua. Sasa hapa zitaungua na kukauka kabisa. Wewe kazi yako itakuwa ni kuendelea kumwagia maji hadi pale utakapofika hatua nyingine ya uzalishaji wa vitunguu ambayo ni hatua inayofuata. Sasa cha kuzingatia sasa katika ukuaji wa vitunguu ni kuhakikisha unakuwa karibu na shamba lako na kuhakikisha hakuna wadudu Ambao wanaharibu zao lako la vitunguu. Hivyo dawa za wadudu inatakiwa ziwe jirani ili kuhakikisha vitunguu vinakuwa salama na vinakuwa vizuri ili uje upate matokeo mazuri katika kilimo chako cha mbegu za vitunguu. Hatua itakayofuata sasa, baada ya kuwa umepiga dawa za wadudu pamoja na dawa za kuua nyasi, muonekano wa vitunguu vyako utakuwa kama hivi. Huu ndio muonekano wa shamba ambalo limeshapigwa dawa za kuua nyasi na nyasi zimeondoka na shamba limekuwa linaonekana likipendeza na lina vitunguu bila kuwa na nyasi. Hapa ndipo utakapoendelea kumwagilizia mara mbili hadi mara tatu kwa wiki ili hatua zingine zitakapofika. Hatua itakayofuata ni hatua ambayo muhimu ya kuhakikisha vitunguu vyako vinakuwa vizuri na vinakuwa na mashina makubwa mazuri ili vije kuzalisha mbegu za kutosha. Hatua hii ni hatua ya uwekaji wa mbolea. Sasa kwa leo tunaishia hapa, na episode itakayokuja itaanza kwenye zoezi zima la uwekaji wa mbolea katika vitunguu vyetu. Karibu sana Ben Kukufarm. Katika channel hii tutaendelea kukufunza mambo mbalimbali yanayohusu ufugaji na kilimo. Hivyo usisahau kusubscribe, kulike au kucomment katika channel hii ili uendelee kupata masomo yetu ambayo yatahusisha kilimo pamoja na ufugaji. Asante sana. Kama una swali lolote kuhusu kilimo cha vitunguu unaweza ukauliza kwenye comment hapo. Sisi tutakapokuwa online muda wote tutakujibu swali lako. Asante.